Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilipokea barua kutoka kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa kuzingatia kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi aliitaarifu Tume uwepo wa nafasi ya ubunge katika majimbo mawili, Jimbo la Serengeti lililopo Halmashauri ya Serengeti Mkoani Mara na Jimbo la Simanjiro katika Halmashauri ya Simanjiro Mkoani Manyara, kufuatia wabunge wa majimbo hayo Waheshimiwa Marwa Rioba Chacha na James Ole Millya kujiuzuru kutoka kwenye chama chao cha awali. Vile vile tume imepokea taarifa kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa ambaye kwa kutumia mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa aliitaarifu tume uwepo wa nafasi wazi za madiwani katika kata 21 za Tanzania Bara. Nafasi hizo wazi zimetokana na sababu mbalimbali ikiwemo vifo na kujiuzuru. Kwa kuzingatia matakwa ya kifungu cha 37 kifungu kidogo cha kwanza b cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na kifungu cha 13 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatoa taarifa kwa umma kuhusu uwepo wa uchaguzi mdogo wa ubunge katika majimbo ya Serengeti katika halmashauri ya wilaya ya Serengeti na Simanjiro katika halmashauri ya Simanjiro mkoani Manyara pamoja na udiwani katika kata 21 za Tanzania Bara. Tume imepanga kuendesha uchaguzi mdogo katika jimbo la Serengeti na Simanjiro pamoja na kata 21 kwa kuzingatia ratiba ifuatayo. Fomu za uteuzi wa wagombea zitatolewa kati ya tarehe 28 Oktoba hadi tarehe 3 Novemba mwaka huu. Uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 3 Novemba mwaka huu. Kampeni za uchaguzi zitafanyika kuanzia tarehe 4 Novemba hadi tarehe 1 Desemba mwaka huu na siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 2 Disemba mwaka huu. Tunapenda kuvikumbusha vyama vya siasa na wadau wote wa uchaguzi kuzingatia sheria za nchi, kanuni, maadili ya uchaguzi, taratibu, miongozo na maelekezo yanayotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakati wa kipindi chote cha uchaguzi huu